Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Leo tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na JOKTY, Fred VUNJABEI pamoja na Mwijaku. Kwa sababu story iliyopo ni kwamba watu wanasema kwamba ile mimba ya mheshimiwa ya DC Mheshimiwa JOKTY ni ya kwake Fred VUNJABEI. Ndio story ambazo huwa zipo na wakina Mange Kimambi ashazipitisha hivyo, si mara moja si mara mbili, na wengine pia wanazipitisha kwamba ile mimba na mtoto kama atakuwa amezaliwa basi ni ya kwake Fred VUNJABEI, mmiliki halali ni Fred VUNJABEI. Na nimetoka kuletea habari ya kwake DC JOKTY ameweza kuposti picha kwenye page yake ya Instagram na akiandika ujumbe wa kwamba akishukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwamba akinukuu maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Kutoka kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 26 ambao kinasema kwamba hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala kuwa tasa katika nchi yenu, nami nitawajalia maisha marefu. Sababu kwa ameandika ule ujumbe, watu wengi waliweza kumpongeza, na nadhani nimeweza kuwasogezea kina Irene Uwoya, Wolper, wengi sana, wengi wengi wengi, mastaa wengi wamejitokeza wakimpongeza huyu dada. Sasa miongoni mwa watu ambao waliweza kumpongeza pia ni Fred VUNJABEI. Fred VUNJABEI alikuja akampongeza kwa kumwambia kwamba congratulations mheshimiwa, alafu akaweka emoji ya kushukuru. Sasa baada ya kuwa ameweka hiyo emoji ya kushukuru, JOKTY akaja akamjibu kwa kucheka kwanza, akamwambia kwamba Mungu anakuona ujue. Kwa hiyo watu wakatafasiri kwamba okay, yale yanayosemwa basi ni kweli, inaonekana anampongeza kinafiki wakati washapongezana ndani. Anaamua kuja kucomment huko kwenye, anakuja kumpongeza kwenye comment wakati ukweli anaujua toka mwanzo na shakapongezana wakiwa ndani. Ndio maana JOKTY amekuja kumwambia kwamba Mungu anakuona ujue, alafu akacheka sana hapa. Mwijaku akaja pia akamwambia Fred VUNJABEI, ndio utulie sasa wewe Fred VUNJABEI, naomba utulie sasa, umeshakuwa baba, usijitoe ufahamu. JOKTY kaamua kukuheshimisha na nitakulinda Kigoma usije bemenda mtoto. Kwamba atamlinda kule Kigoma ambako anaenda, kwa sababu Fred VUNJABEI siku ya kesho tarehe 17 atakuwa na ufunguzi wa duka kule Kigoma, na anamwambia kwamba atamlinda asije akambemenda mtoto, kwamba Fred VUNJABEI sasa umeshakuwa mtu mzima, ndo utulie sasa, maana JOKTY kakuheshimisha, JOKTY kakuheshimisha na kaamua kukuzalia wewe, na sasa hivi unaitwa baba, na niko tayari kukulinda ili usije kumbemenda mtoto. Yalikuwa ni maneno ya Mwijaku. Kwa unaona kabisa kweli hao watu wamepata mtoto. Mwijaku maana kubemenda, huwezi kubemenda mimba, utabemenda mtoto. Wasema hapo kwenye una kazi au huna, aisee, kuna mtoto wa mtu ambaye anaweza kukupenda ukiwa huna kazi. Walai da, ila Mungu atusaidie tu na sisi tupate pesa, tupate wanawake ambao wanatupenda kama wanavyopendwa kina Fred VUNJABEI. Unasema kwamba mbona hujaweka caption? Sema muuza vitumbua kufanya yake. Anajikuta nani sijui, anasema kwamba utaficha wapi, utajificha wapi wewe ile siku ukishikwa na uchungu utamtaja mbona tu. Wanasema mbona hakuna caption? Okay, wanasema kwamba Mwijaku ni kielele sana. Anajifanya kufuatia maisha ya watu. Yanakuhusu nini wewe Mwijaku? Hata kama akichiti unakuja kumwambia JOKTY kwamba Fred VUNJABEI amekusaliti, utakuwa ni unafiki wa hali ya juu sana. Inabidi vitu vingine mnapotezea tu, vinaipita kama hujui. Wanasema hongera sana JOKTY, Mungu awalinde na mpate mtoto wenu, wewe pamoja na Fred VUNJABEI. Mungu awalinde, Mungu awabariki mpate mtoto wenu. Unasema kwamba jamani, maisha ni raha sana ukimpata mwanamke ambaye akakupenda na akaamua kuzaa na wewe kama alivyofanya JOKTY. Hongera sana, hongera mno. Huyu anasema kwamba hongera sana dada yetu kipenzi, Mungu akulindie mtoto wako. Unasema kwamba ndio utulie sasa jamani, kweli kabisa Mwijaku kasema ukweli. Maana wanaume mkishatuzalisha mnakuwa na mambo mengi ya kijinga. Mimi hicho kitu kinanikera sana. Kwamba wanaume wakishamzalisha mwanamke basi wanakuwa na mambo mengi. Weza kama hongera bi mzuri, Allah akutunzie kipenzi changu, mimi ni shabiki yako toka kipindi hicho, nitasimama nawe hata ukikaa kimya. Nakupenda sana Jokate mrembo, Jokate mzuri. Wanasema kwamba najua Fred VUNJABEI ndo baba wa huyo mtoto na hii haipingiki na hakuna anepinga kwamba Jokate wewe umezaa na Fred VUNJABEI. Wanasema hongera sana kiongozi, Mungu akubariki. Wanasema kwamba amen, baraka za Mwenyezi Mungu zikawe nawe, ulipendeza sana. Hongera sana mrembo mheshimiwa wetu. Mungu awatunze na afya na kuwa na afya njema kila na akufanyie wepesi kwa kila jambo lako. Wanasema kuna wanaume wana bahati sana duniani. Yaani mimi nimbebeshe mimba Jokate, nitamwambia nini Mungu? Nitamwambia Mungu anichukue siku hiyo hiyo, maana itakuwa simdai tena Mungu. Jokate akaja akacheka sana hapa, akacheka mno. Wasema kwamba congratulations my love. Huyu anasema kwamba nina muda sioni posti za Mheshimiwa DC, leo kama neema tu hivi nimekutana nayo posti yake akiwa ni mjamzito. Anasema DC umeweza, karibu kwenye ulimwengu wa kukesha, unanyonyesha mtoto, karibu sana. Huyu anasema kwamba hongera sana DC, Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza wewe na mwanao na baba yake, muishi maisha yenye furaha na marefu zaidi. Anasema hongera sana Mheshimiwa Jokate, Mungu akutunze, karibu kuna mafuta mazuri ya nazi kwa ajili ya mtoto wako, naamini hautojutia kabisa. Karibu karibu tena. Wanasema kwamba du, huu ndo mmonyoko wa maadili sasa, mtoto wa nje ya ndoa wanaongezeka, alafu na viongozi tunawategemea nao wanaunga mkono. Utazaaje nje bila ndoa? Wewe mwanamke hapo umekosea sana. Mnawafundisha nini watoto wadogo ambao bado hawajaingia kwenye ndoa? Huyu anasema kwamba many congratulations to you. Anasema kwamba hongera sana mheshimiwa rafiki yangu, hii photo shoot kama Beyonce. Anasema Jojo, congratulations my beautiful red. Anasema kwamba hongera sana mwanangu, keep shining na umtegemee Mwenyezi Mungu. Hongera sana beautiful, may God continue to shower blessing on you. Anasema kwamba hongera my beautiful DC, na kweli utulie sasa na mwanaume wako. Msipende kukorofishana, msipende kutukanana, maana Mungu hapendi ugomvi katika ndoa. Unasema kwamba congratulations Jojo, unasema kwamba that's my girl, nakupenda sana kipenzi. Huu mstari kila siku nilikuwa nautaja kwenye maombi yangu pindi nina mimba. God is good all of the time. Huyo anasema kwamba asante sana Jokate kutuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Mwenyezi Mungu akiamua kila kitu kinakuwa. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.